Nguhulla TV. Nguhulla TV. Promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Ndugu Mtanzania, tulikuwa tunaongelea jana kuhusu nini maana ya consolidation. Sasa leo tunaongea tozo za deconsolidation na consolidation na kujua kwamba ni sehemu gani ambapo kila mamlaka au kila taifa linapaswa kuwa makini, kwa sababu lisipokuwa makini wananchi wake wanaweza kuteseka sana, na pia watu wakawa wanakusanya tozo ambazo sio professionally recognized au zinaumiza wahusika. Lakini kwa sababu mamlaka zipo huwa zinafanya hayo. Mimi sizungumzii Tanzania, nazungumzia profession ya dunia nzima. Sasa nirudi mwanzoni kabisa, tulisema kwamba mizigo inakopakiliwa, anayepakia yule kule mizigo ambako inapakiliwa au port of loading, yule anayekusanya ile mizigo anaitwa consolidator. Sasa anapochukua ile mizigo kwa mtu mmoja mmoja na kumpa ile house bill of lading, ni kwamba yeye anapima ukubwa wa ule mzigo, anajipatia freight, anapata freight, maanake anapata hela za kulipwa na huyo mwenye mzigo kutokana na ukubwa wa ule mzigo umechukua nafasi gani kwenye container. Halafu huyu consolidator akienda kwa shipping line anakwenda kulichukua container zima, na pia atatozwa freight, gharama za usafirishaji wa lile container kwenye meli kama container la mtu mmoja. Kwa hiyo huyu consolidator yeye baada ya kuchukua vimzigo vile kimoja kimoja anajipatia hela za kutosha tu. Kwa hiyo atakapolipa ile freight au gharama za kusafirishia mzigo kwa shipping line, anapata katofauti kidogo pale, tofauti kati ya pesa ambazo amechajiwa mtu mmoja mmoja na ile hela ambayo pia amelipwa nani, amelipwa yule shipping line. Katikati pale kuna kafaida kanabaki. Maana yake kama yeye amekusanya kwa watu mizigo ile wakalipa per volume, kila mtu labda amelipa dola 1600 kwa mfano, nawekea tu, sio bei zake, dola 1600, yeye akaenda kule kwa shipping line akaambiwa kupeleka container hili kule linakokwenda ni dola labda 1200, basi 1600 1200, utaona pale consolidator anajipatia kamajini pale dola 400. Ndio consolidator anavyoishi, na anaishi hivyo kwa sababu anafanya biashara. Hiyo pesa ni haki apate kwa sababu anafanya kazi, ana consolidate. Sasa hapo mzigo ukitoka kwenda unakoshushwa, yani kule ambako kuna bandari ya kushusha mizigo, tunajua kabisa kwamba huyo deconsolidator wa mizigo inakoshushwa anatakiwa yeye apokee malipo kutoka kwa mwenye mzigo. Malipo yanaitwa handover fee, kwa sababu yule deconsolidator ana kazi pia ya kutype a list ya ile mizigo yote inaitwa manifest, ili aipeleke kwa wakala wa meli. Wakala wa meli ndio apeleke kwenye mamlaka zingine. Kwa hiyo zile kazi anazofanya na kumidentify huyu na huyu lazima alipwe handover fee. Kwa hiyo mamlaka duniani, Tanzania na sehemu yoyote inajua, na kama isiyojua ijue kwamba income anayotakiwa kupata huyo deconsolidator inaitwa handover fee peke yake na sio zaidi ya hapo. Sasa changamoto ya eneo hilo, ninaomba niwaweke wazi professionals wote ambao wananiangalia kwamba kama Deconsolidator mizigo inakopakiwa anapata yale malipo ambayo ni freight kwa mmoja mmoja, ili amlipe shipping line, yeye anabakiwa na pesa. Hakuna malipo mengine anayotakiwa kuyahitaji tena kutoka kwa deconsolidator kule mizigo inakoshushwa. Nchi nyingi zinafanya hivyo, lakini kwa zile nchi ambazo taaluma ya consolidation hawajaifahamu vizuri, utaona tena kwamba consolidator anaangalia ufahamu wa kule ambako mizigo inakwenda. Je, wanafahamu? Kama hawafahamu vizuri, amepokea hela kwa mteja mizigo inakopakiliwa, bado tena atamwambia deconsolidator, katika makusanyo mnayokusanya huko na mimi pasenti fulani mniletee. Hayo ni maumivu na professionally it is not acceptable. Kwa hiyo mamlaka huwa zinakuwa makini kuhakikisha kwamba deconsolidator anatakiwa kutoza handover fee peke yake. Mara nyingi deconsolidator wameshawishika sana kuongeza tozo zingine wanapoambiwa kwamba na principal wao kwamba anataka tena hela zingine zikusanywe kwenye mizigo inakoshushwa iende tena kwa yule mtu aliyempa biashara. Kwa hiyo hapo deconsolidator atapata tabu, kwa sababu anatakiwa amuongezee mteja fedha zingine za kumpelekea consolidator mizigo ilikopakiwa. Kwa hiyo mamlaka zenye watu professionals zinatakiwa kumregulate deconsolidator kuhakikisha kwamba fedha inayokwenda kwa principal au kwa consolidator wake huko mizigo inakotoka ni handover fee peke yake. Lakini wakati mwingine endapo yule mwenye mzigo hakulipia fedha kule mzigo inakotoka, kama hakulipia transport charge, yani freight, huyu deconsolidator atakusanya kwa niaba ya consolidator na kumpatia consolidator. Hiyo sawa. Wakati mwingine labda shipper aliuza ule mzigo kwa kumkopesha huyu mteja, kazi ya deconsolidator ni kumkusanyia pesa yule shipper na kumpelekea. Lakini hizi fedha ambazo consolidator wa mizigo inakopakiliwa port offloading anamwambia tena deconsolidator, katika biashara hii na mimi nataka percent fulani, kuna lugha fulani inaitwa rebate. Hiyo hela sio professional, kwa sababu kule mizigo inakopakiwa wanakuwa na maana yake wanakula mara mbili. Hiyo rebate it is not acceptable. Kwa hiyo mamlaka kazi yao ni kumlinda kabisa consolidator afanye biashara yake vizuri, lakini na kumsaidia kwamba fedha inayotakiwa kukusanywa kutoka kwa mteja, sizungumzii Tanzania, mimi nazungumza dunia nzima. Kila nchi kazi yake ni kuangalia ina comply wapi. Kwa hiyo zile rebate ambazo zinachajiwa, zinadaiwa na consolidator port of loading kwa deconsolidator, zile hapana, zinaumiza watu, hazitakiwi ziwepo. Handover fee peke yake na mamlaka kazi yao ni kuregulate handover fee zina range kuanzia ngapi, kiasi gani. Professionals tunafahamu zina range kuanzia kiasi gani. Hiyo namba moja. Changamoto ya pili ambayo kitaaluma tumeiona, nikiwa shule nimesoma hivyo vitu, lakini pia nimefanya kitengo cha consolidation miaka 5. Kwa hiyo ninajua kabisa kwamba kazi yake inafanyika vipi. Kwa hiyo ya kwanza hiyo, mamlaka lazima iregulate hiyo rebate isiwepo, isiwepo, isiwepo. Lakini changamoto ambayo nimeiona mahali fulani kwamba eti consolidator naye ameruhusiwa kuissue delivery order ni makosa makubwa sana, kwa sababu professionally tumesema kwamba deconsolidator ni consignee, yaani kutoka port of loading kule mzigo ambako unapakiliwa, shipper huwa anakuwa ni yule consolidator aliye consolidate mzigo, consignee anakuwa ndiyo nani? Ndiyo deconsolidator. Kwa hiyo consignee hawezi kuissue DO mwenyewe, na ndiyo sababu Deconsolidator huyo anatakiwa kupeleka list za house bill of lading kwa shipping line ili aweze kuissue delivery order. Aliyechukua mizigo ni shipping line. Anaye carry marine transport ambayo yuko responsible na marine transport liabilities, anayewajibika mzigo ukipotea ni shipping line. Kwa hiyo deconsolidator mzigo ukiwa na shida anakwenda kwa shipping line. Sasa delivery order aissue consolidator, deconsolidator kwa maana ipi? Kuna mahali niliwahi kuona hapo completely ni mess up, ni makosa kabisa. Consolidator hatakiwi kuissue delivery order. Deconsolidator hatakiwi kuissue delivery order. Deconsolidator anatakiwa kwenda kuchukua delivery order kwa shipping line, kwa sababu shipping line ndiye aliyechukua mizigo yake na ndiye yeye anaye identify mzigo huo kwamba huu nimeweka sehemu fulani kwenye meli yangu na nimeshusha. A shipping line ana identify mzigo kwamba umekaa sehemu fulani. Shipping line huyo huyo ndiye anayedaiwa na consolidator na deconsolidator mzigo ukiwa umepotea. Sasa maana ya kuissue delivery order consolidator is pure, yani is purely, nasema purely mistakes. Kwa hiyo popote mamlaka ambapo, sisemi mimi nchi gani, sijasema nchi, lakini mamlaka ziangalie kwamba mtakapoona consolidator na issue DO, hiyo hapo ni very unprofessional. Nimesema njia ya kwanza, huyu deconsolidator ni kwenda kwa shipping line kupeleka house bill of lading na kuzikusanya delivery order zote, yeye anawapa wateja. Au njia ya pili, deconsolidator anakusanya zile house bill of lading na kukusanya zile handover fee zake na kuendorse mteja akachukua delivery order shipping line, kwa sababu ile delivery order inaonyesha jina la meli na inaonyesha kwamba mimi ndio nilichukua mizigo. Sasa aissue delivery order mwingine, claim ikitokea adaiwe mwingine, kuna contradiction. That is not professionally or that is not professional. Tunatakiwa kuregulate. Jua sasa hata nchini kwetu Tanzania tunakwenda vizuri sana. Serikali ya Tanzania imefanya kitu kizuri sana kuondoa ile exclusive mandate, sheria ya exclusive mandate ya kwa wakala wa meli au wenyewe tena ni mdhibiti. Imefanya vizuri sana na hongera sana kwa serikali awamu ya sita. Ninajua kwamba lilikuwa linashughulikiwa pia awamu ya tano, ni hongera sana. Sasa biashara zinafanya competition. Sasa cha pili ni kuhakikisha kwamba anaye issue delivery order ni shipping line peke yake, hata kwa mizigo ambayo ni consolidated. Anayetakiwa kucollect delivery order fees ni shipping line, kutokana na sababu ambazo nilishazisema sana huko nyuma. Handover fee ikusanywe na consolidator, lakini iwe kwa tarifu ndogo, zisiongezwe hela ambazo ni rebate za kumpa sio mtu gani huko consolidator. Hiyo ni kosa, ni kosa. Kwa hiyo nimezungumza umuhimu wa consolidator, deconsolidator na kwa nini wapo wanafanya kazi zao katika soko la kimataifa, na hao ndio wamesaidia mtu anaweza kuagiza hata TV, kuagiza hata vitu vidogo vidogo, hata wengine ambao hawawezi kuagiza container wanaweza kuagiza vitu vidogo vidogo. Lakini changamoto moja ambayo tena na hii ni ajabu, consolidation za magari. Hicho kitu duniani hakipo. Hakuna kitu kinachoitwa kuconsolidate magari, hakipo, isipokuwa kwenye document inaruhusiwa kabisa kwa mtindo ule ule kwamba kule mizigo inakopakiliwa kuna kampuni moja ambalo limegain market share kubwa sana ya kuwafahamu wamiliki wa magari. Lile ni kampuni ambalo mtu mmoja mmoja anakuwa anapeleka magari kwake kwa ajili ya kumsafirishia. Mwenye mzigo hamfahamu mwenye meli, mwenye mzigo anamfahamu consolidator, consolidator anamfahamu mwenye meli. Kwa hiyo mwenye meli anakwenda tu kwa shipping line kwa bwana, mimi na magari 3,000. Kwa hiyo wewe shipping line uweze kunisafirishia nini Nisafirishie mzigo. Kama nilivyosema, hawa consolidators wanaitwa NVOCC, Non Vessel Operating Common Carriers. Hawana meli tu, lakini wana uwezo wa kuchukua mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo shipping line anakuambia karibu, nipe mzigo wako, unaingia kwenye meli. Vile vile master bill of lading, lile kampuni lina issue master bill of lading, huyu NVOCC kwa upande sasa wa magari hatumuiti tena consolidator, abaki tu na jina la NVOCC, Non Vessel Operating Common Carrier, ambaye atapewa master bill of lading kutoka kwa shipping line kwamba humu ndani na magari labda 1000, na yeye atampa NVOCC wake kule mizigo ambako inashushwa wakala wake. Yeye sasa ataondoka na bill of lading zote za mmoja mmoja, kama ni 1000 basi watu 1000, kupeleka kwa wakala wa meli. Wakala wa meli kama kawaida ndiye anayecarry marine transport liabilities. Gari limezama, limepotea, sijui limebondeka kwenye meli huko, atadaiwa wakala wa meli. Kwa hiyo hata magari kama 1000 huyu NVOCC achukue house bill of lading apeleke kwa wakala wa meli. Wakala wa meli aandae delivery orders. Akiandaa delivery orders atampatia huyo deconsolidator na yeye aanze kuissue kwa watu. Lakini mwisho atakapokuwa amemaliza sasa, au akiona hiyo ngumu, anaweza akam authorize yule yule consignee mwenye mzigo wake, akipeleka house bill of lading anamuendorse kwamba release huo mzigo, we shipping line, toa DO hii kwa fulani, toa DO hii kwa fulani, kwa sahihi ya mtu ambaye yupo kwenye shipping agent, lakini sio huyo NVOCC kutoa delivery order yeye. Meli na magari 8,000 au magari 3,000, sijui magari 2,000, katika magari hayo 2,000, magari 500,000 yote yanakwenda kwa NVOCC. Yeye ndio anatoa delivery order kwa sahihi zake. Matatizo yakitokea anakwenda kulalamika na kulalamikiwa nani? Kulalamikiwa mwenye meli. Kwa hiyo narudia tena, cha kwanza tunataka kufanya marekebisho. Hiyo scenario ya kampuni moja port of loading inakuwa na house master bill of lading ndani yake ikiwa na magari mengi, isiyo consolidation. Hiyo tunasema kwamba huyo sio consolidator, ni nani vessel operating common carrier. Kama kawaida anaruhusiwa kujichukulia magari mengi na kupakia kwa mwenye meli. Na kwa nini anaweka kwenye master? Ili kule magari yanakoshushwa watu hakikishe kwamba wanakwenda kwa yule NVOCC counterpart wake kwanza aliyepewa huo mzigo kuyasimamia magari hayo kwamba yashuke. Lakini tunarudi tena, na yeye hela yake ni hand over fee peke yake, sio zaidi ya hapo. Fedha ambazo zinakwenda huko kwa principal, si rebate hiyo, hapana. Kwa mamlaka ziangalie delivery order zitolewe na wakala wa meli, ndio professional dunia. Ipo siku watu watalia. Hao wanao twist kwamba delivery order atoe huyo NVOCC au kama anavyosema deconsolidator ni kosa kubwa. Hatupendi tutumie neno zito kwamba ni fraud. Nataka tuseme kwamba hiyo sio professionally allowed. Lakini cha pili, rebate, malipo tena yatoke hapa ya kwenda yaende huko, kwa maana ya rebate wakati freight ilipo, hiyo sio professional. Lakini cha tatu, anaye issue delivery order tusema shipping line, yes, lakini kwenye magari huwa hatuiti consolidation, hapana, abaki kuwa NVOCC port of loading, NVOCC port of discharge. Sasa kwa ufupi huu presentation yetu hii au hii ya leo inatusaidia Watanzania, cha kwanza kumtambua nani ni consolidator na umuhimu wake ni nini. Cha pili kujua kwamba tozo sahihi ya consolidator inaitwa handover fee. Cha tatu, rebates hazitakiwi kuwepo kwamba tume kwa principal, kwa sababu kule walishachukua freight tayari. Kinachofuata ndio zikachukuliwa kwa shipping line, lakini pia Kwenye magari hatuiti consolidation. Mamlaka isimamie kuhakikisha kwamba delivery zote, oda zote anayoitoa ni shipping line. Asante kwa kunisikiliza. Bado narudia tena, madini hayo yako kwenye kitabu hiki kilichozinduliwa mwaka jana. Ninaongea leo, lakini hivi ni vitu vya mwaka jana. Tutawasaidia policy makers, tutawasaidia wanafunzi, tutasaidia wafanyabiashara, kwa sababu nimefanya research bodi ya shipping ya dunia, ambako nina leseni ya shipping, lakini pia kwenye masters yangu, lakini pia kwenye kazi niliyofanya miaka 15 kwenye shipping. Asante sana, asante sana, tutaonana kwenye kipindi kinachofuata.
C One Stop Center for Shipping and Logistics Solutions. Do you need help in cargo claim management, legal assistance in shipping business, calculation of ships demurrage, chartering, ship or shipping management? Do you have cargo and you need a ship? Or do you have ship and you need cargo? Ship sale or purchase, marine insurance, maritime academic and on-job training or business coaching, curriculum development in shipping for undergraduate or postgraduate studies, maritime library, maritime research and consultants, cargo clearing, forwarding, transport and warehousing, shipping agents, liner agents and port agents and protecting agents, and port marketing strategies. Millennium Maritime Management Consultants Limited is the answer for your shipping and logistics solutions in Tanzania and overseas. You may contact us through. You may contact us. Email info@mmmc.co.tz. Website www.mmmc.co.tz. Mobile +255 7351 90074. MMMC One Stop Center for Shipping and Logistics Solutions.